Nyingine tena ya kukutana hapa katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na ninakuomba niazime muda wako hadi pale nitakaposema kwa heri. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kesho kwa mchezo mmoja kuchezwa dimba la Azam Complex Chamazi, wananchi Yanga wakiwaalika wauaji wa Kusini Namungo FC. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema ameiandaa timu yake kuhakikisha inapata ushindi katika mchezo huo.
We start in preparation the day after we play Al Merreikh in Sudan, in Rwanda. We recovery and from yesterday we start to work.
Tumeanza kujiandaa baada ya kucheza na Al Merreikh ya Sudan. Pia kuanzia jana tumeanza kujiandaa kwa ajili ya kesho, kuona ni namna gani wachezaji watakavyokuwa, kuwatazama kwa ukaribu kwa masuala madogo madogo kama majeruhi na kuwa tayari kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa hapo kesho, na kubwa zaidi kuwapa furaha mashabiki. Muda wote huwa anasema kuwa tuna wachezaji wengi wenye ubora mkubwa na muda mwingi na kuwa nawatazama ni aina gani ya mchezo tunavyoweza kuendana nao.
As always say, we have a big bunch of players, good quality. Sometimes give priority, different competition, different front we need to play, but as well the performance and a lot of things.
Nafikiri mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mwalimu anaifahamu timu, anawafahamu wachezaji, kwa hiyo mbinu yake itakuja tofauti na vile ambavyo watu watafikiria. Kwa hiyo wachezaji wote wako tayari kukutana na changamoto nyingine ambayo inakuja mbele yao, kwa sababu kila mchezo kwetu sisi hatuchukulii mchezo rahisi. Kila mchezo uliopo mbele yetu sisi ni mchezo mgumu. Kwa hiyo kila mbinu itakayokuja mbele yetu tunakabiliana nayo hivyo hivyo itakavyokuja.
Wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kwenu nyinyi mnawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo?
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi, kuwapa shukrani sana mashabiki wetu kuweza kusafiri pamoja nasi hadi Kigali, Rwanda, kuisapoti timu yao. Hii ni zawadi kubwa sana ambayo wametupa, ambayo inabidi wapate heshima kubwa, na ndio kwa maana tulisema dhidi ya mchezo huu ulio mbele yetu tutasimama baada ya dakika 2 kwa ajili ya kuwapongeza mashabiki wetu kwa kuwapa shukrani kwa kuendelea kuisupport timu yao. Wao ni wachezaji ambao wapo nyuma yetu, wao ni kama wachezaji ambao ni msaada kwetu. Yaani mashabiki wetu ni wachezaji pia ambao wanaweza kuisupport timu yao popote inapokwenda ili waweze kupata matokeo.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Namungo FC Cedric Kaze amesema anaifahamu timu ya Yanga, lakini anaamini mchezo utakuwa mgumu, hivyo amefanya maandalizi ya kutosha na wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo muhimu ili kupata alama tatu kwenye mchezo wa ugenini.
It's gonna be a special day kwangu kukutana na timu yenye nimekuwa ndani katika naweza sema kama miaka miwili na nusu. Ni timu fasi penyewe nimeacha marafiki wengi mpaka hivi wangariki. Lakini ni mechi ya ligi, ni mechi ya tatu. Kuna kitu special, lakini naweza sema kama chenye tunaenda kufanya kesho ni kuhakikisha Namungo inajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa na mchezo mzuri. Mbele ya kutafuta matokeo, kukua kwanza na mchezo mzuri na kuzingatia kile kenye tumejiandaa nacho. Ni kweli tunaenda kucheza na timu yenye naweza sema kama ina record nzuri kwenye mechi mbili za kwanza, kufunga goli 5 mara pili, kutokuruhusu goli, lakini hiyo changamoto yote hiyo yote ni motisha kwetu, ni motivation kwetu kufanya vizuri kesho. Kikosi naweza sema kama wenyewe walikuwa majeruhi, Lusajo ameshapona. Tuna mchezaji mmoja tu Patern mwenyewe amepata injury train katika hizi wiki mbili zinaisha, lakini wengine wote wako vizuri.
Kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuendelea kutupa vitu vilivyo vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Hayo yanabaki kwetu kwamba Ni vitu gani ambavyo mwalimu ametuelekeza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi? Kitu kizuri hakiwezi kuwa hakina kasoro. Kwa zile kasoro ambazo mwalimu ametuelekeza, hizo ndo tunazoingia nazo katika mchezo wa kesho ili sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Yanga pamoja na ubora wao, lakini kuna mapungufu walionayo. Kwa hiyo hayo mapungufu mwalimu ameshayafanyia kazi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri na tunatumia yale mapungufu ili sisi tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Timu ya Coastal Union tayari imewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao Alhamisi ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club dimba la Uhuru saa 10 kamili jioni. Ofisa habari wa timu hiyo Abbas El Sabri amesema maandalizi yao ni mazuri kuelekea mchezo huo, wakiamini kwamba utakuwa mgumu kutokana na matokeo ambayo Simba Sports Club imeyapata mwishoni mwa juma kwenye mechi yao ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos.
Mchezo mgumu kwetu kwa sababu tunakwenda kukutana na Simba ambayo nayo kwa namna yoyote inahitaji alama tatu ili ijiweke vizuri pia katika msimamo, na hasa ikizingatiwa kwamba wametoka kucheza mchezo wa kimataifa ambao ulikuwa ni mchezo mgumu kwao. Kwa hiyo wamerudi wakiwa pia wanahitaji kujipanga ili kuangalia hawapotezi kimataifa, lakini hawapotezi nyumbani. Kwa hiyo nao pia wanahitaji kitu katika mchezo huu. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu, lakini mchezo ambao kila timu inahitaji pointi tatu, lakini kwetu sisi ni pointi tatu muhimu zaidi ili tujiweke vizuri katika ramani. So far chemistry ya coach imeshajengeka vizuri, kwa sababu katika mahitaji yake alitaka aipime timu kwa moja kati ya michezo ya kimataifa, na aliandaliwa mechi na Bandari FC ya Kenya kule, ambayo ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki, na baada ya pale alishaona chemistry yake imekaa vizuri, na ndio tukawa tayari sasa kwa ajili ya kukabili michezo yetu ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC ambayo inafuata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana mwalimu ameridhika na namna maandalizi jinsi yalivyo, lakini hata wachezaji wenyewe pia ukitazama morali yao kwa mchezo huu wameridhika na namna mafunzo ya mwalimu ambayo anapata, na wako tayari kwa ajili ya kuipa timu sasa ushindi. Hata tulizungumza mara ya mwisho na Captain Ajib, naye amesema ameshazungumza na wachezaji wenzake katika kuwatayarisha. Tunakwenda katika mchezo mgumu, lakini tayari tuna imani kubwa kwamba tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala ametoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kusema kwamba timu yao itafanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos. Mohamed Hussein amesema walipaswa kushinda katika mchezo wa kwanza kutokana na nafasi nyingi walizotengeneza, lakini bahati haikuwa upande wao.
Game ilivyokuwa inaendelea, kiukweli mimi moyoni mwangu najua kabisa mechi tunaenda tunapata matokeo, kwa maana kwamba tunashinda, kwa sababu aina ya mechi ambayo tuko jinsi tulivyokuwa tunacheza na chance ambazo tulikuwa tunazitengeneza. Kama ukiona kabla hawajapata goli la kutushtukiza kwa kupiga tu mpira wa mbali, tulipata chance nyingi sana ambazo tungeweza kumaliza game, lakini kama nilivyosema, mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza mkajikuta kwamba mmetengeneza chance nyingi hamjazitumia, lakini wenzenu wamefanya kitu kimoja wakapata matokeo. Kwa hiyo game ilivyokuwa inaendelea nilikuwa naamini kwamba tunapata matokeo, lakini dakika mwisho haikuwa vile. Lakini kwa upande wangu nilikuwa naona kabisa kwamba mechi ilikuwa tuko katika nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo. Kitu ambacho kimenifurahisha niseme tu kwamba Chama, namaanisha Chama, nafikiri amefanya kitu kizuri, amefanya kitu kikubwa, ameonyesha thamani yake katika klabu, lakini pia ameonyesha thamani yake katika taifa lake, kwamba ameenda kama mchezaji kutokea katika taifa lile, lakini ameweza kuipatia timu yake ambayo anaichezea katika ardhi yake ya nyumbani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ameonyesha umuhimu wa yeye kuwepo hapa, lakini pia ameonyesha umuhimu wa Simba kumwamini kama mchezaji kutokea katika ardhi ya Zambia na kuweza kuisaidia timu katika kupata matokeo.
Louis Miquissone. Miquissone hajaribu kuzunguka tena, Chama.
Tukisalia katika klabu ya Simba, shabiki na mwanachama wa klabu hiyo Azim Dewji ametoa maoni yake juu ya kiwango kilichoonyeshwa na timu yake kwenye mchezo wa Jumamosi iliyopita ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos Ndola pale Zambia. Dewji amesema Simba ilicheza vizuri na kufanikiwa kupata sare ugenini, hivyo ana matumaini kuwa watafuzu kutinga hatua ya makundi kwenye mchezo wa mkondo wa pili utakaochezwa hapa nyumbani.
Ni mashindano makubwa na Zambia wana wachezaji wazuri. Tusiwe tunabezea tu kwamba Zambia ni rahisi kuwafunga. Kwa hiyo na labda ilikuwa ni mbinu ya mwalimu kipindi cha kwanza kuangalia namna kuweza kusoma na kudhibiti.
Baada ya hii
Kipindi cha pili ndio aanze kushambulia.
Lakini ukiangalia kwa mtizamo tofauti utaona labda Simba hawakucheza vizuri sana, lakini kwa kweli Simba wamecheza vizuri na wale ni timu kubwa na wao walicheza vizuri. Sema tu kwamba kila siku unapocheza nyumbani inakuwa unaanza kushambulia na kuweza kupata goli la mapema. Ukishaanza kupata goli la mapema unaanza kuwachanganya, lakini hizo ni mbinu za mwalimu. Lakini sisi kama viongozi au na ambayo tulishaangalia mpira, huwa mara nyingi inakuwa dakika 15 za mwanzo timu ya nyumbani inatafuta goli kwa nguvu. Dakika 15 za pili huwa wanapumzika kidogo, na dakika 15 za mwisho kabla half time wanataka watafute goli ili wakienda mapumziko tayari wanakuwa wanaongoza. Kama hawakupata basi tunapoanza tena wanaanza kushambulia hivyo hivyo dakika 15 za kwanza ili waweze kuongoza, alafu wanapumzika kidogo, alafu wanashambulia tena. Ikifika kwenye dakika 80 saa nyingine nguvu sasa inaisha, wanaanza kukata tamaa kwamba hatuwezi tukashinda. Kwa hiyo ni muhimu mwanzoni tuweze tukapata kutangulia kushinda ili tuweze tukavuka hiyo.
Kufuatia kuwepo kwa tetesi za kocha wa Singida Fountain Gate FC Ernest Middendorp kuachana na timu hiyo baada ya kuitumikia kwa takriban wiki mbili, huku sababu zikielezwa kuwa ni kupishana na uongozi wa timu juu ya maamuzi ya kiufundi. MshikemshikeViwanjani tumemtafuta ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Olebile Sikwane na amezungumza na sisi juu ya sakata hilo.
The coach has left the country, not the club, because we haven't received any resignation from the coach. We have not terminated the coach, so we want to respect
Kocha ameondoka lakini sio klabuni, kwa sababu sisi hatujapata taarifa kujiuzulu kwa kocha na hatujavunja mkataba kwa kocha. Kwa hiyo tunaheshimu kuwa kuna uhusiano kwa mujibu wa sheria inayosimamia pande zote mbili, hivyo hakuna nafasi yoyote kwa upande wa Singida Fountain Gate Football Club. Lakini ni kweli kocha huyo aliondoka kwa sababu binafsi kuelekea South Africa jana ilikuwa, na nina mawasiliano na wakala wa kocha pia. Kama nilivyosema, tuko sawa na timu imefanya mazoezi na tunasubiri zaidi maelekezo mengi kutoka kwake. Kweli hayupo nchini, lakini bado ni kocha wa klabu.
further development around him. Yeah, so yes, he is not in the country, but he's still the head coach of the club.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaangazia juu ya uongozi unaotaka kufanywa na Fountain Gate Princess. Asante kwa kuendelea kutazama MshikemshikeViwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Uongozi wa Fountain Gate Princess umeanza uchunguzi huru wa sakata la aliyewahi kuwa mchezaji wao Peris Oside, raia wa Kenya, ambaye kwa sasa ni mjamzito, huku ikisemekana kuwa ameupata ujauzito huo kutoka kwa mmoja wa kiongozi wa Fountain Gate Academy na kuzua gumzo kwa jamii ya michezo hapa nchini. Mkurugenzi wa kituo cha Fountain Gate Japhet Makau amesema licha ya mchezaji huyo kusitishwa mkataba wake, lakini suala hilo lazima lifanyiwe uchunguzi ili kulinda taswira ya taasisi ambayo sera yake inakataza viongozi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wachezaji. Kutoka Dodoma, George Mbara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sakata la Oside linagonga vichwa vya habari ndani na nje ya nchi, jambo linaloibua mkurugenzi wa Fountain Gate akiweka wazi uchunguzi umeanza.
Tulichokifanya sisi kwa sasa ni kuchukua hatua ya kwamba tumelisikia, lakini vile vile tukaeleza hatua tulizochukua ambazo ni kumpa nafasi mtuhumiwa kuweza kurespond kwenye issue hiyo, na kama HR policies zinavyosema tukampa nafasi ya kuweza kuandika barua, na ameandika barua na amedeny, na yeye anasema kabisa kwamba yuko tayari hata ifanyike DNA ipimwe kwa ajili ya kuthibitisha hilo.
Makau anasema licha ya mchezaji huyo kusitishiwa mkataba, uchunguzi huo unafanyika ili kulinda taswira ya taasisi.
Hata kama wana hiari ya kuwa na mahusiano, lakini kama taasisi hiyo ni sera yetu kwamba hatuwezi kuruhusu viongozi wawe na mahusiano na wachezaji wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza nidhamu iliyo bora kwenye taasisi yetu na kutengeneza timu ambayo iko sahihi.
Lakini je, wakati anaondoka Alikuwa na mimba?
Wakati anaondoka hatukuwa tumegundua kama ana mimba na hatukufahamu hilo. Kwa mara ya kwanza tumesikia habari hizo kama nilivyosema, baada ya kuwa nimewasiliana na katibu mkuu wa TFF akanitaarifu kuna taarifa hizo kutoka Kenya, basi tukaamua kuanza kuifanyia kazi.
Na iwapo itabainika ni kweli jambo hilo limefanywa na mfanyakazi wa kituo, ni hatua zipi zitachukuliwa?
La kwanza nadhani kama ambavyo barua yangu imekuwa very clear, tumemsimamisha kupisha uchunguzi kwa sababu sisi polisi yetu ni kwamba haturuhusu kabisa staff kujishirikisha kwenye mahusiano na wachezaji wetu.
Kuhusu taarifa kwa umma kutolewa kabla ya uchunguzi kukamilika, Makau anasema imelenga kuondoa sintofahamu na taarifa zisizo sahihi zinazosambaa kwenye mitandao.
Kilichopelekea tutoe press release ni kwa sababu kulikuwa na maneno mengi kwenye mitandao hasa upande wa Kenya. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kutoa press release na kutoa nafasi kwa ajili ya uchunguzi ambao walikuwa wameanza kufanya ufanyike wa uhuru kabisa.
Peres Oside alisajiliwa na Fountain Gate Princess mwezi Juni mwaka 2022 kwa mkataba wa miaka miwili, lakini ulisitishwa mwezi Mei mwaka 2023 kwa makubaliano ya pande zote mbili kwa madai ya kushuka kiwango uwanjani. George Mbara, Azam Sports.
Mashabiki wa klabu ya Yanga waliosafiri kutoka Dar es Salaam hadi Kigali, Rwanda kuisapoti timu yao kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh ya Sudan wamerejea nyumbani salama. Mwandishi wetu Hassan Mvula ambaye aliambatana na mashabiki hao ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni safari iliyoandikwa kwa wino usiofutika kwenye mioyo ya wenyeji wa nchi ya Rwanda na hususan kwa wakazi wa jiji la Kigali, sio tu kwa kabumbu safi iliyoonyeshwa na mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga. Msafara wa mashabiki wa Yanga ulipita katika mikoa mbalimbali ikiwemo Morogoro, Dodoma, Tabora na Kagera na hatimaye Rusumo kwenye mipaka ya nchi ya Tanzania na Rwanda. Mashabiki hawa waliingia katika ardhi ya Rwanda kwa shangwe, mbwembwe na tambo za kila aina.
Tangu nimeona video ya washabiki wa timu ya Yanga wapo njiani wanakuja Kigali, sikuamini. Nikisema nilijiwazia watakuja kweli, watafika. So wamefika, nimewaona, mimi nimeishiwa. Watanzania wanapenda mpira kabisa. Wanapenda mpira. Sisi actually I was talking to my colleagues at the work doing a report, nikwambia tuliwahi kupata kitu kama hichi during CHAN 2016 kwa sababu walikuwa wa Kongo.
Mara baada ya kumalizika kwa kile walichokifuata nchini Rwanda, mashabiki hawa wakaanza kufunga safari ya kurejea nyumbani kwa vifijo na shangwe. Walipokelewa na mashabiki wengi katika maeneo mbalimbali, na walipofika Morogoro mji kasoro bahari, hapa ndipo walipolianzisha upya.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufika salama na tulipokelewa salama na Wanyarwanda. Pia matokeo yalikuwa ni mazuri kwa timu yetu. Tumerudi na ushindi, tunafurahi mpaka leo tunaanza safari yetu ya kurudi, tuko Morogoro Msamvu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeenjoy sana na safari yetu, lakini pia tumefurahi kurudi na ushindi mnono. So we are happy, let us enjoy na Yanga yetu.
Kwanza nishukuru wote timu ya waandishi tulioongozana nao bila kuchoka kwa siku zote na kampani waliotupa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda Rwanda salama, tumerudi salama. Hilo ni heri. Changamoto zilikuwepo za hapa na pale ndogo ndogo, hazina shida. Muhimu, kitu cha muhimu tumepata ushindi.
Ule ndo mpira wa Gamond tunaujua.
Mpira biriani.
Yaani ule ndo mpira, ukisikia mpira, mpira ndo ule. Tunashukuru sana, tumeenda salama, tumerudi salama.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Ripoti ya Hassan Mvula hiyo ambayo iliangazia safari ya mashabiki wa Yanga ambao walisafiri kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono timu yao katika mchezo huu wa kimataifa, lakini pia wameweza kurejea salama hapa nchini. Chuo cha Afya na Sayansi Katoliki na hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando mkoani Mwanza wamezindua mbio za hisani ili kusaidia wanafunzi wa chuo hicho wanaoshindwa kutimiza ndoto zao kwa kushindwa kulipa ada. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni mwanzo wa mbio za hisani za CUHAS.
Lengo mahususi la mbio hizi ni kuchangia malipo ya ada kwa wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu. Kwa sasa tuna wanafunzi takriban 152 ambao wanapata changamoto za kulipa, kubwa zaidi ikiwepo ni ulipaji wa ada.
Hii ni kuelekea Novemba 5, kilele cha miaka 20 ya Chuo Kikuu Katoliki cha Afya na Sayansi CUHAS.
Nini kilichosukuma katika kuanza hili ni baada ya kuona kwamba kuna wanafunzi wengi sana ambao wanapitia changamoto au hawamalizi kabisa masomo yao kwa ajili ya ada. Na roughly kwa mwaka huu tumeshuhudia zaidi ya wanafunzi 50 ambao walikuwa na changamoto ya ada mpaka pale mwishoni.
Dr. Fabian Masaga, mkurugenzi wa hospitali ya Kanda Bugando, anasema huu ni mwanzo wa Bugando Marathon mwakani.
Mbio hizi za hisani ni mwanzo pia wa maandalizi wa mbio kubwa kabisa za Bugando Marathon. Mbio hizo ambazo zitakuwa na lengo la kuchangisha pesa kwa ajili ya kugharamia matibabu kwa wagonjwa wanaoshindwa kugharimia matibabu yao.
Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana, ndiye aliyezindua mbio.
Nitashiriki nanyi kwa ufunguzi wa zoezi hili angalau kwa kuanza kuchangia. Sina shaka tutakuwa tumechangia shilingi milioni 6 ambayo itasaidia kwenye safari hii, lakini tutaendelea kama nilivyosema kutafuta wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Ripoti ya Innocent Alois kutoka Mwanza inatufikisha tamati katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.